Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji. Hii ni siku nyingine, ni siku mpya. Kipindi ni kile kile, Africa TV imepita hapa, lakini mada ni mpya. Africa TV imepita hapa leo, basi niko maeneo ya Maji Matitu msikitini. Sasa hapa anaenda kuongea na mashekhe na maustazi wale waliotuchapaga zamani wakati tunajitafuta elimu ya dini, wale waliotuchapaga wale. Wenzao nini walipogawanyika, wengine Maji Matitu, wengine Magomeni, wengine Tandale, wengine Kintiko, wengine huko wapi Kigogo, sijui Msasani, Mwenge, Kinondoni, Mwananyamala, Magomeni. Leo nakutana na Maji Matitu sasa msikitini hapa, naenda kuwahoji. Tunazungumza, wataenda kunijulisha vingi sana ambavyo nataka kuvijua. Sasa sio mimi tu nataka kujua, naamini hata wewe unataka kujua. Ninachokushauri, kaa mbali na remote, usibonyeze popote, tulie upate elimu ya imani, elimu ya akhera, upate kujua yanayompendeza Mungu. Karibu uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Salam.
Kaifa?
barakatuh.
Ila aina tadhhabu?
Adhhabu ila almadrasa.
Lakini umekaa.
Naam.
Hiyo nimekuchomekea tu.
Kweli kabisa.
Sawa. Mimi naitwa Mau. Naitwa Mau. Wewe unaitwa nani?
Taufiki.
Taufik.
Mau vipi kwanza tuambie, Mau vipi wapi na jina moja kama chungwa?
Naam.
Mau vipi?
Maulid Ali. Wewe unaitwa Taufik.
Naam, Taufiki.
Hii si basi hilo.
Hamna jina la mtu.
Yanaendaga Moro vile.
Hamna jina la mtu hilo.
Kumbe.
Naam.
Alafu pia ili jina kama lipo kwenye dua ya Taufik. Silipo ile.
Na mwisho na meza wabillahi Taufiki.
Na wabillahi Taufik.
Yes.
Wewe una jina kubwa sana hili.
Sana.
Vitu vipo au baraka ya jina unalitendea haki kweli?
Kawaida tu. Kawaida tu. Kabisa.
Sawa, mtaona tu. Naam, Sheikh.
Mubaraka Muhammad.
Sheikh Mubarak Muhammad. Mashallah.
Jumanne bin Amiri bin Bakari bin Amiri bin Pagale.
Refu? Hilo refu kama Muholanzi wanakuwa na sijui van nini nini nini.
Ndio. Na hapo nimekatiza tu, maana nikienda huko mpaka nitakutana, nitafika kule kwa Abubakar Siddiq na Umari.
Kweli.
Ya Ramadhani Isa Walele.
Walele.
Yusufu Abdallah Ngunde.
Sawa. Sasa na mimi nachagua kukaa hapa. Ili tuongee hapa kidogo.
Sawa sawa.
Haya. Sasa mimi niwaambie tu ukweli kwamba mimi bwana nipo katika kuitafuta elimu ya dini.
Aha.
Nipo katika kutaka kujua ambayo ametuamrisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi naamini Mwenyezi Mungu ametuleta duniani, jambo la kwanza tunalotakiwa kulifanya ni kumwabudu yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu hivi vitu vingine ni vurugu tu za kidunia, lakini kikubwa kilichotuleta duniani ni kumfanyia ibada yeye Mwenyezi Mungu, kumwabudu, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Sasa kuna ibada tofauti tofauti, ibada mbalimbali.
Ndio.
Kama mfano mvua zinapochelewa kunyesha, watu waga wanafanya ibada.
Ndio. Ndio.
Jua sijui limeshikana na mwezi, watu wanafanyaga ibada.
Ndio.
Hivi karibuni kuna dua ilisomwa, ili ibada tuseme ilifanyika kwa ajili ya kuombea mvua zinyeshe.
Ndio. Ndio.
Nataka kujua ile ibada inaitwaje kidini, inaitwaje ile ibada ya kuiombea mvua?
Ibada ya kufanyaje? Yako kuombea mvua inyeshe?
Ile dua, yani ile dua tuseme.
Si dua ya kuomba mvua inyeshe? Ndiyo, tunaomba dua ya tunaomba Mungu utujalie mvua kunyesha baada ya kutekeleza masharti ya Mungu alipotaka watu tuishi. Kama mkutoa zaka mvua inyeshi, kama mkurumiana mvua inyeshi, kama mkidhulumiana mvua inyeshi. Swali hili fanyeni ibada inyeshi, masharti yake kwanza hayo. Kwa sababu kila ibada ina sharti zake. Zikitimia ndio jambo tafanya mwezi.
Mbona mkorofi, umejuaje sasa?
Si mkorofi ndio katika sharti zake. Sharti za dua ya mvua kwanza, msiende mwende kila mtu Anakwenda kule mji mkutane, kila mtu amlipe deni mwenzake.
Ndio.
Halafu akishamlipa deni mwenzake, asiweko mtu ambaye yeye hatoi zaka na fungu la zaka nalo. Na Mungu kaisha mkizuia zaka inazuia mvua ya kushiriki ile dua.
Yaani haya masharti ya kushiriki ile dua.
Sasa hayo hamjafanya, na mnaambia mkushiriki kwake mwende na nguo zilizokuwa za zamani chafu chafu, ili mkimaliza dua yenu hakuna atarudi kufika kwake bila kunyeshewa mvua.
Mnatakiwa mnyeshewe.
Nani utamwambia leo toa zaka, mwaka jana hujatoa atakutoa? Na kikataa hilo, maana yake hamna umoja wa kumuomba Mungu. Ili muombe Mungu kwanza muwe na umoja, ni kuongozeni kukabiliana na Mungu. Ndio maana yake hiyo. Sasa dua ile hata kuita dua wanasema dua istifta ya kuomba mvua, lakini sasa maana yake ina sharti kwanza. Na ndio maana mpaka sasa hivi dunia hapo unaiona ilivyo. Watu leo wanauziana maziwa, wanachanganya na maji. Lita 10 maji, lita 10 maziwa. Hilo jambo Mungu kalikataza, msikorofishane katika vipimo. Mkizuia vipimo tu, baada ya robo kilo, kilo moja unatoa robo kilo, Mungu haleti mvua. Na akileta basi ya balaa inabomoa.
Na hizo dhuluma zimejaa sana.
Ndio zile. Kwa hiyo swala ile sasa hivi sema mafuta haipo ile. Hata kama imeandikwa kwenye vitabu haitekelezeki. Watekelezaji hakuna. Usipate tabu hiyo. Lakini kwa vile alivyotaka Mungu, hata kwenda kukabili kule wakati hujatekeleza masharti yake usiende. Wewe unatoka hapa kwenda kuswali swala ya dhuhuri, nguo zako najisi tupu.
Wana?
Wewe unakwenda kusimama na swali nini? Na swala kwanza ujitakase najisi katika mwili, katika nguo na pale unaposwalia.
Kweli.
Wewe katika mwili kwenyewe kuna najisi, hatuangalii katika nini? Katika nguo kuna najisi, unakwenda pale mimi nina swali Mungu hakuelewi wala si swala hiyo. Dua ile kwa sasa hivi kisheria yake inavyotakiwa haipo. Kwa hiyo dua ile sema sasa hivi haitekelezeki, sharti zake hazitimii. Ushamuona nani apiga kelele kumfuata tajiri, bwana nimekuja mimi ninachokwambia utoe zaka. Kuna mtu ananikabili mtu namna hiyo? Na kuna tushaambiwa araita alladhi yukadhibu bidini fadhalika alladhi yad'u yatima wala yahudhu ala ta'amil miskin. Ukamwambie tajiri, bwana maskini wale pale wanalala njaa, wape chakula. We hakuna mtu anayekona kufanya namna hiyo. Sasa hakuna umoja ule Uislamu huo. Sasa hivi bado kudanganya, lakini sina la Uislamu limeachwa nyuma. Bado Uislamu wetu ukivaa kofia basi unakwenda hivyo. Lakini yale mambo yanayotaka Uislamu uchukue ili tupate kusimama mbele ya Mungu atusikilize shida zetu, hazipo hizo.
Sasa nini kifanyike?
Turudi katika misingi, watu maskini tuwafate matajiri watoe zaka.
Lakini kama ile dua sasa ikiwa inafanyika kwa watu ambao wako safi, ile inaitwaje?
Nakwambiaje? Hata kama utaita majina 10, ufanyikaji wenyewe ufanyiki na hii watu 100 wakaokoe watu 10,000, haupatikani usafi huo.
Sasa kama mfano sasa isiwe hapa nchini, iwe katika nchi nyingine, labda Saudi Arabia.
Huko ndio balaa zaidi, afadhali ya huko.
Kweli?
Wao ndio katika wale madhalimu, wale Wasudia ni dhalimu juu ya madhalimu. Wewe wanakwenda kuipiga Yemen kosa lao nini?
Ndio maana Waarabu wakisikia wa Afrika huko wanasali na nini, wanashangaa, wanasema nyinyi mnasali mna dhambi gani nyinyi?
Na hiyo sisi tutakuwa tunaadhibiwa kweli. Sisi hatuna, imebaki basi tunafuata amri, lakini sisi hatuna haki ya kuadhibiwa kesho hata nukta hii moja.
Kwani hivi, kwani kusali eti shehe wangu, kusali ni mpaka uwe na dhambi?
Hapana, kwa sababu tumeambiwa tumeumbwa ili tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo wewe huwezi kujua kama una dhambi au huna dhambi, lakini ibada.
Nataka nikuulize kidogo. Wewe unaamini ukiomba dua zile kwa ajili ya kuomba mvua, mvua inapatikana?
Mimi hata sina ufahamu katika hilo.
Kama ilikuwa inapatikana, sasa huwezi kuomba, ndio maana kule kuna jua kali.
Lakini kule si ndo kuna Maka kule.
Ndio kuna Maka ishaondoka wale watu wakitekeleza yale. Sasa hivi kule Maka wanawake ndio wanabalaa, mtu mwezi 29 Shabani inaingia Ramadhani, watu wanaondoka, anakwenda Dubai, anakwenda zake Misri, anakwenda zake kule Uturuki, anaokwepa mwezi, atarudi mwezi 26 Ramadhani kuja mfungo mosi ili aje kula siku kule kote, kenda kula bure, kala mchana, kafanya aliyofanya pale, anakimbilia kuja pale.
Anaukwepa mwezi pale.
Okay, kama utakwenda Maka wewe huwezi ukasema hii Maka ndio ilishuka dini, vitu vinavyofanywa pale sasa hivi. Sasa kule lazima jua litapiga na kila, na si ajabu siku hizi tunasikia mafuta yenyewe duniani hayana kazi. Sasa hivi watu wamegundua teknolojia wakabaki kama walivyo. Kwa sababu Mungu anabadilisha, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Sasa wale washabadilika nafsi zao hata watekeleze kuishi.
Sasa kama ndo kumevurugika hivyo, na vipi kuhusu hawa watu wanaoenda kuhiji?
Wale wanaokwenda kuhiji kule anapeleka biashara ndio kidogo wanapata kutoneka kupata nini yao. Waliokwenda kuhiji wanafuata Al-Kaaba. Al-Kaaba ipo pale. Na sheria ile haina shida, wanafuata Al-Kaaba na gharama zao.
Kwa hiyo ile haina shida yoyote.
Al-Kaaba ipo, wanatufu, wanakwenda Mina, wanakwenda Arafa, wanarudi kupiga tena jamrati zile, wanarudi, ibada inaisha.
Ngoja nikae hapa katikati.
Bwana napata vitu hapa.
Wale haina tabu, ibada ile itafanyika. Lakini kwa kusema mtu akisimama anaomba mvua inapatikana, wangetupita wale Wasudia. Kaaba iko pale na dua yote ukiomba Kaaba inakubalika, lakini kuna sharti yake katika dua hizi za mvua. Kwanza watu mhakikishe mmefanyana haki nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Sheikh, na mimi niongezee hapo. Kwa mfano, Sheikh amesema hapo dua ili iweze kuwa makburi, ikubalike, ni lazima jamii ile iwe inamtenda mambo ya kumpendezesha Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Jiulize leo hii kwenye dunia tunayoishi tu ni jinsi gani tunatendeana vitu vya ajabu, jinsi gani tunazulumiana. Leo hii inaitwa dua kama ile. Maanake dua ni ombi la jambo lolote lile ambalo kwako ni mtihani. Mungu anakupunguzia ule mtihani, si ndivyo? Leo hii unaweza kusikia kuna watu wamepotea pasipojulikana, na dua ile inasoma maeneo yale yale pale. Wewe unatarajia Mungu ataijibu dua hiyo? Na akiijibu, kama mvua ije, inakuja mvua ambayo haina manufaa, inasababisha mafuriko, nyumba zinadondoka, watoto wanakufa, wamama kama unavyosikia. Kwa hiyo turudi kwenye misingi halisia ambayo tuliofundishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani ya kuishi. Sasa hivi jirani yako anakufa na njaa pale, mnacheka, mnapita, alafu baadaye mnataka mkaombe dua hiyo, dua Mungu ataisikia? Hapo ndo mitihani inapokuja. Kwa hiyo dua zinaendana na vitendea kazi vyake. Vitendea kazi moja wapo ndo hayo, kufanya mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu na mtume wake na kuoneana huruma. Tuna matajiri wanachezea hela mahali mbalimbali, kuna watoto maskini, kuna watu wana maradhi mbalimbali. Kwa mfano kuna kituo cha wanaita kituo cha nini kile ambacho wanasaidia watu kule Muhimbili kule, Jai. Kila Ijumaa wanapita misikitini kwenda kuomba misaada watu wengine kule hawana ndugu zao waoshwe. Fanyeni yale mambo alafu muombe dua, hata mtatumia nguvu nyingi, nguvu ndogo tu, Mwenyezi Mungu anajibu.
Asanteni sana bwana hapa kiukweli
Kama alivyowajibu Nabii Nuhu watu wake, aliwaambia faqultu astaghfiru innahu kana ghaffaran yursili samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Maana yake mkishaomba, mkileta istighfari, istighfari ni kutekeleza yale mambo ambayo Mungu hataki yafanywe. Kama unapima maziwa, pima maziwa lita 10, 10 maziwa, sio 10 maziwa 10 maji. Lita 20 asali, 20 nyingine inakuwa sukari guru umechanganywa kuja haitakiwi vitu kama hivyo. Mkishatekeleza hivyo itakuja mvua. Ikija mvua ndio msingi wa kupata watoto, msingi wa kujaa mito, kila kitu mvua. Na Mungu anajua ufunguo wa maisha yetu sisi. Akizuia mvua tu adabu mtaipata nyinyi na wanyama wenu.
maneno mazito sana bwana, nimepata elimu kubwa sana hapa.
Basi
Nashukuru sana kwa ushirikiano ambao tumeupata.
asante, asante. Uona kaa kwa taarifa narotea sasa, nakuja leo utakuta watu wengine wenye ufahamu zaidi, utakuja kupata kipindi kikubwa zaidi, kizuri zaidi. Uache simu yako hapa na sisi simu zetu uchukue, alafu nakuja utakuja kufanya kipindi kikubwa kifundishe na watu wengine duniani.
Sawa.
Maana kuna watu wengine kwa kubebeleza ule ubabu wao si watoke na kitumbua chao. Haya hayasemi tajiri kwenda kumwambia toa zaka, jioni atakufukuza kazi. Sio unamtegemea yeye kila siku. Akubali hivyo, atakwambia kumbe unaniambia maneno jinga jinga, basi wewe katoe zaka, wewe katoe, mimi na niende na nini yangu. Lakini ukweli wenyewe walio na mali wawape wasio na mali. Na Mungu Qur'ani nzima kaongea na matajiri, walisheni maskini, walisheni maskini, walisheni maskini.
Nashukuru.
Anawaambia matajiri sio maskini. Hakuna hata moja aliongea na Mungu katika Qur'ani kumhukumu huyo maskini, hamna. Isipokuwa yeye ndo alisema kwamba walisheni maskini, walisheni maskini, kila aya walisheni maskini.
Sawa. Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.
Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin.
Walhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asanteni sana.
Haya.
Tumemaliza.
Haya.
Shukran sana.